Hawa walikuwa wakora, walikuwa wezi, lakini wameweza kubadilika baada ya kuweza kuwa. Naam, leo tuko katika Nairobi CBD na tumeweza kuzungumza na watu kadha wa kadha kulingana na masuala ambayo yamekuwa yakiendelea yakiathiri wananchi. Na hivi leo katika Jeevanjee Gardens niliweza kuzungumza na watu kadha wa kadha. Hata hawa watu unaona wako upande huu nimeweza kuzungumza nao kwa maswali mbalimbali, na ni jambo mzuri sana kwa sababu mpenzi mtazamaji, watu unaoona hapa walikuwa wezi, walikuwa majambazi, lakini waliweza kubadilika kwa sababu ya zile mbinu county government imeweka. Mwanadada unayemwona huyu hapa alikuwa anawekea watu mchele, lakini akaweza kubadilika. Na hawa waliovalia nguo za manjano walikuwa ni wezi wa parking, lakini baada ya kuongeleshwa wakaweza kureform. Na vile vile pia jamaa ambao unaona upande wa huku walikuwa pia wanavunja nyumba za watu na kuwaibia mali yao kule ndani, but kupitia mwongozo wa county government wameweza kubadilika. Ama unasema vipi? Vipi madam, unasema vipi? Kubwa, simuongelesha watu nyumbani. Eh? Bari? Ama unasema vipi mkubwa? Wamesema hawatazungumza kwa leo kwa sababu mbinu hizo zao za kuibia watu wameweza kuzibadilisha na leo hawataweza kuzungumza. Asanteni sana watazamaji. Naam, hayawi hayawi baadaye huwa. Na leo tuko katika jiji kuu la Nairobi na hapa tupo ni kwenye Jeevanjee Gardens na tumeweza kuzungumza na Wakenya kuhusu masuala mbalimbali yanayo affect jamii. Na hapo unaponiona hata nikikuja hapa katika Jeevanjee Gardens nilikuwa nimeweza kuzungumza na watu hawa unaona hapa, walikuwa wakora, walikuwa ni watu ambao walikuwa ni wezi, walikuwa majambazi, lakini wameweza kubadilika kupitia mwongozo mzuri wa county government, na wanashukuru sana gavana kwa sababu wameweza kubadilika kupitia zile mbinu wameweza kuweka. Kama jamaa huyu unayemwona hapa alikuwa mwizi wa magari, na yule mwingine unayemwona pia hiyo pande nyingine alikuwa ni mwizi wa manyumba, lakini wameweza kubadilika. Na huyu unaweza muona amekaa hapa kando yangu pia ni mwizi hadi saa hizi, lakini atabadilika tu pole pole. Ama unaambia vipi watu? Ongea na wananchi. Hadi?
Sema sasa.
Ongea vile kwa nini ilifanya ukabadilika?
Nilikutana tu na mtu tu akaniongelesha, alafu nikaamua tu kubadilika.
Kuongelesha? Ulikuwa mwizi? Wa wapi?
Manyumba.
Wa manyumba. So umebadilika. Jamaa huyu amesema amebadilika. Hata zile simu nazoziona ametumia kuweza kuzungumza naye akasema ni simu ambazo alikuwa ameiba na yuko willing kurudishia wenzake wale ambao walikuwa na hizo simu. Unasema vipi?
Ndio nitawarudishia.
Tuwarudishia. Na vile vile pia hii upande wa huku nimeweza kuzungumza nao. Ama unasema vipi mkubwa? Eh? Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo, na leo tumeweza kuwa katika Nairobi CBD tukiweza kuzungumza na watu masuala mbalimbali ambayo yanaweza kuwa affect. Na hivi unavyoniona leo niko huu upande wa Jeevanjee, na watu ambao unaona wamekaa katika bench hii walikuwa ni watu wakora, walikuwa ni watu majambazi, lakini waliweza kubadilika kupitia mwongozo mzuri wa county government, na wanarudisha shukurani kwa sababu wameweza waliwahangaisha sana wakazi wa Nairobi. Ilikuwa ukiacha gari yako umeegesha, wanakuja wanatoa miguu, wanalibomoa na kisha wanauza hizo spare parts. Lakini sasa wameweza kubadilika, hata unavyoona saizi wako hapa. Wanasema ya kwamba county government iendelee kuendeshwa hivyo kwa sababu wamesaidika sana. Ama unasema vipi mkubwa?
Yaani hivyo vile vile naongea, tumeshabadilika, tumekuwa watu wazuri.
Mshabadilika. Ulikuwa unaiba wapi wewe?
Ah, mimi sijaiba. Mimi sijaiba, lakini nilikuwa na watu wakiiba.
Wala kiiba. Na wewe mkubwa?
Sawa, hiyo ni news kwangu.
News.
News kwangu, sijakuwa mwizi.
Ali?
Sijakuwa mwizi.
Mmebadilika lakini saizi nyinyi.
Yeye. Hiyo.
Mpenzi mtazamaji, hata huyo unayemwona ameshika simu pale kando, hiyo koti amevaa aliweza kuanua mahali ndio akaweza kuivaa siku ya leo, lakini huyo anabadilika polepole. Alikuwa mjambazi sugu, lakini saizi ameanza kuiba vitu ndogo ndogo kama vile pegs na koti za watu. Back to you kwenye studio. Asanteni sana. Naam, tuko hapa katika Nairobi. Mwelekezi wangu? Sawa, moja kwa moja. Tuko hapa katika Nairobi CBD na tumeweza kuzungumza masuala hapa na pale, kuweza kuzungumza na wananchi kuhusiana na mambo mbalimbali, na hapa wanavyoniona hivi sasa hao wananchi wako hapa, nimeweza kuzungumza nao. Walikuwa wakora, walikuwa majambazi, lakini sasa wameweza kubadilika. Ni majamaa walikuwa wanapora watu, lakini hivi sasa wameweza kubadilika baada ya kupitia rehabilitation ya serikali. Wanarudisha shukrani sana kwa serikali kwa sababu walikuwa wakora zaidi na wameweza kuenda prison wakatoka, lakini bado walikuwa wanaendelea na ukora huo, lakini kupitia mwongozo mzuri wa serikali wameweza kubadilika. Ama mnasema vipi?
Ukweli bro, tulikuwa watu wabaya, tumeweza kubadilika na tunaendelea maisha mzuri.
Kweli. Asanteni sana watazamaji. Leo tuko katika Nairobi CBD na tuweza kuongea kwenye studio, mnanisikiza? Okay, moja kwa moja basi. Leo tuko hapa katika Nairobi CBD na tunaweza kuongelea maswali kadha wa kadha, na vile unavyoniona leo niko hapa na Wakenya mbalimbali ambao nimeweza kuzungumza nao. Hawa walikuwa wakora, walikuwa wezi, lakini wameweza kubadilika baada ya kuweza kufanya rehabilitation. Jamaa huyo aliyetoka hapa alikuwa mkora, anaibia watu magari, lakini sasa amebadilika. Vile vile mama huyu alikuwa anaibia mama weaves, na ukianika nguo wanazianua, lakini sasa hivi sasa ameweza kubadilika. Ama unasema vipi? Na huyu kijana ameibia watu viatu sana. Ama unasema vipi? Asanteni watazamaji. Tuko hapa katika jiji kuu la Nairobi na tumeweza kuzungumza na watu mbalimbali kuhusu masuala ambayo yanaendelea katika nchi hii, na vile unavyoniona leo nimekuja hapa katika Jeevanjee. Jeevanjee ni mahali pa watu kutulia, wakazi wa Nairobi wanatulia, na vile unavyoniona hawa niko nao hapa ni wachawi kutoka sehemu mbalimbali za nchi, na leo wamekuja hapa Jeevanjee, wamesema wacha wapunge hewa kidogo. Au unasema vipi mkubwa? Huyu ni aliyekaa hapa kando yangu ni mchawi kutoka sehemu mbalimbali, na leo amekuja hapa Nairobi ili aweze kutulia. Amewasalimu sana. Tuko hapa katika Nairobi CBD na leo tunaweza kuzungumza na watu kuhusiana na maswali mbalimbali ambayo yanaendelea katika nchi hii, na leo tuko hapa katika Jeevanjee Gardens, na Jeevanjee Gardens ndio mahali leo tumeweza kufika, na hawa unaona wako kando yangu, nimeweza kuzungumza nao. Walikuwa wakora, walikuwa wezi, walikuwa jambazi hatari, na wakaweza kubadilika baada ya kuona mkono wa Bwana. Kama mwanadada huyu unayemwona hapa alikuwa anawekea watu mchele, kisha jamaa huyo amekaa kando hapo anaweza kuwapora mali zao, lakini hivi sasa wamebadilika na wanasema Yesu ni Bwana. Utaambiaje wasikilizaji kule nyumbani? Wameweza kubadilika sana, tunashukuru sana. Back to you kwenye studio.